Na hatimaye ndondi za kinadada zilizokuwa ziandaliwe nchini Uturuki hazitafanyika kutokana na idadi ya juu ya virusi vya korona nchini humo. Aidha, idadi ya washiriki wa kinadada mashindano yajayo yatakuwa sawa na ile ya wanaume kuleta usawa katika mchezo huo.
Wanasema wale wataalamu ambao wanapeana ushauri kwa shirikisho la dunia AIBA wanasema ya kwamba viwango vya maambukizi vya ugonjwa wa corona zinazidi kuongezeka kwa kipindi hiki, na wanadhania kufika Disemba, Januari hapo ndio maambukizi yatakuwa yameenda juu sana. Kwa hivyo wamesema nia yao ni waone watapata ripoti ya kamili wiki hii. Nafasi zao ziko nyingi sana kwa sababu mashindano ya Olimpiki ambayo yanakuja baada ya kipindi cha miaka 3 Paris, idadi ya mabondia wa kike itakuwa ni sawa na wale wa kiume, ambao ni wale IOC wameleta gender parity, usawa wa kijinsia. Kwa hivyo kuna nafasi nyingi sana za mabondia wa kike kujiunga na mchezo sasa, kwa sababu nafasi za kuweza kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki zipo.
Mtazamaji, nimekomea hapo. Namwona Kisa Wandera anajiandaa kwa ajili ya The Front Row, na basi jukwaa hili namwachia yeye. Mungu akipenda tuonane tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri.